Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Mi nasikia kucheka. Haya, napata umbea. Oh, Amali Uhondo sijui andhalilika. E, basi Digida yatembea. Mwadanganywa nyinyi. Mi ndo nimekaa naye hospitali. Yule amekatwa mguu, yani kama mguu ndio mguu, amekatwa hii yote hii. Mpaka akafanywa grafting, akakatwa nyama hapa akaekelewa hapa. Tulikuwa tutafuta msaada jinsi gani atapata mguu. Na tulikuwa tunamuombea upate mguu, upate mguu. Mguu ndo ameubandika. Mimi ndo nawaambia amenunuliwa mguu, tena mguu wenyewe ulikuwa una cost pesa nyingi, na ulikuwa pesa nyingi mguu. Kama mimi nadanganya, aje kwa TikTok hivi. Unaona mimi nimefanya hivi? Tena si a, tena ona wanimaniona miguu yangu mili hivi, si maniona? Miguu miwili, si ndio? Afanye hivi miguu miwili hivi. Alafu akunje vidole hivi. Akunje hivi vidole hivi kama nilivyokunja. Mwate kukaa basi naona watu wamenani. Oh, Hashimu, Uhondo, sijui nini. Mimi ndo nimekaa nao hospitalini. Hata wale labda walikuwa kwa kigesi tu. Lakini mimi nilikuwa nao hospitalini ndo najua. Kwa hivyo mwate ambe ambe. Hakuna ambao hataki yeye atembee. Maanake ingilikuwa hatutaki tulikuwa asitumie gari langu tukizunguka kwa madosi kule. Sawa? Kwa hivyo mwate ambe ambe nyingi. Kiwete mwenye pesa atatembea kupitia mguu feki. Kiwete mwenye senti hakuna siku ata yani akitafuta pesa akiiweka kuna mtu anayejua. Wangapi wanaekewa chuma kabisa hivi. Wanaekewa chuma na mtu yatembea. Na kama nasema urongo basi na atimke mbio nyingi zenyewe. Mbio zile za zamani kwa kizifanya mbio atimke mbio. Lakini msidanganyike danganyike hapo na mavideo zenu hizo. Nyinyi hata manchekesha, manchokesha, manifanyia Arabi stara Mwenyezi Mungu stiri. Changangani na haya yangu ya mume wangu akaitwa mwizi. Akaambiwa naiba chaini, akaambiwa iba kiti maskani, mara akaambiwa Bevya naye enda kula wali na nazi. Ghafla Bevya akashtuka kasikia akatukana kwenye live. Mimi hata ninachoka. Ai, ani mutangangana ngangana. Mtu kubali vile hali yake ilivyo. Huku umbwa kiwete, Mungu amestaka ukae kiwete. Kubali, usishindane na Mungu. Don't prove to people, usiprove watu ati wewe si kiwete. Uwe kiwete, uwe watembea na miguu 20, it's none of people business kwa sababu they don't feed you, they don't do anything to you. Ni majukumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ati wapanda ngazi. Haya. Sawa sawa. Lakini muwate kumsimanga kina Hashimu na kina Uhondo. We, mimi ndo nilishuhudia. Mimi ndo nilishuhudia kama kuna jinsi nitakayekubali ati muingililie urongo. Nyinyi pia, hebu ngoja nitaka kuletea simu yangu ndogo wewe. Tafuta. Mimi msiniletee. Nyinyi Digida akinitaja hamuoni. Akisema watoto wangu vibaya ni malaya, waendi skuli, sijui wajiuza. Akisema mimi na ukimwi, akimwita mume wangu muwizi, sijui kunde mbazi pojo. Hamuyaoni. Mimi hapa sijai kumtaja mamake Digida, sijai kutaja watoto wa Digida. Sawa, sijai kumtaja huyu msichana wa Digida. Sijamhitaji, sitahitaji mtu mwingine isipokuwa yeye peke yake. Lakini nikimjibu mimi, Amali, wacheka kilema. Kwa hivyo nyinyi mna raha sana kiambia mimi na ukimwi hapa. Eh? Kila mali nikienda kuangaliwa naonekana mali ndio yule pale, yule ambaye ana ukimwi ndio yule pale, ndio yule pale. Kwa hivyo kwa nyinyi raha eh. Sasa namuita kiwete, tena nitamuita kiwete na najua Mwenyezi Mungu yuweza badilisha. Hata yeye zabadilisha akapatiwa ukimwi alionitakia mimi nao. Mwenyezi Mungu mimi hatonipa maradhi, hatanipa ukimwi. Mimi hata saa hizi nikakatika miguu nitakuja kusema ninakatika. Sijifichi. Yeye akiata kunisema sitamsema. Mimi sitaji familia yake, nachambana na yeye. Lakini yeye yuingiza watoto wangu, kitokacho tumboni kiuchungu ndugu. Rafiki, kinachotoka tumboni ni uchungu. Kinachotoka tumboni kinauma. Anataja watoto wangu, lazima nitamkomoa. Sawa? Yeye ankuja hapa, anatembea kwenye ngazi, Labda afuchika kwenye ngazi yuwanitaja. Si mimi wa mabwana mia kubadilisha badilisha. We kazi nikuletewa sitatafuta. Mimi wa bwana mia namjibu Amali Amali Amali. Oya nyinyi mnaomwambia nyinyi followers wake nawatukana mikunduru yenu kumanna zenu penchoto ndropet. Akinitaja nitamkomoa. Nitamuita. Mbona sina wazimu nikatukane watu wengine PWD nje? Kuna PWD wenye heshima zao na akili zao. Kuna PWBD ako na akili. Sasa yule nguchiro wa Tanzania alivyotukana wa Kenya, si mlimtukana nyinyi? Mlemavu sijui wa nini, mlemavu sijui wa kunde mbazi poja. Hata yeye binafsi pia akamtukana. Amukuona mlivyomtukana Mtanzania wa watu kule mlemavu, sababu nguchiru mmesahau hiyo. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungu eh. Ankiveti. Nitukaneni nkiveti. Ambandika mguu nkiveti. Anunua hata kama milioni ngapi nkiveti. Mradi ankatwa tu. Enkie ni mlemavu. PWD, yani mradi tu kisu kilimkata, kile alikatwa pala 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 pala. Hata kama alikatwa kidole mbili, kidole moja, kidole nusu, kucha nusu, nkiwete. Nkiwete. Maana yake nazungumza kitu chenye nilikiona na macho yangu. Nazungumza na kitu chenye niliona. Abandike abandike. Na mimi namwombea Mungu atembee kutembea na aache kuchamba chamba watu. Ye ni mtu mzima, sio kwenda kutafuta yake, atafuta ya watu. Kama kweli yuatembea kwenye stairs, ya dera lake paka huko juu. Alafu kamera iangalie chini, mbona kamera inaonyesha juu? Kamera ianze kwa mguu kabisa, ilete kabisa kamera kwa mguu hivi, di, ipande tu di. Haya Digida huyu atembea huyu sasa di ingie kwa miguu kabisa. Di ipande juu, di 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 mpaka juu. Na kuwe na shahidi, tena shahidi mwenye ni adui, si shahidi hivi hivi. Wa urafiki. Tusipimane bangi. Nishamaliza, nishaongea, kama basi bastika, kama potezea potezea. Ndio nishazungumza. Kwa Irene. Lakini mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungu. Once she have mentioned my daughters, mimi namalizia na kiwete.
Ah, mi kama sikupendi sikupendi, haina haja ni fake. Siku hizi tunaishi yani ile tuko katika ulimwengu, shida za mtu ndio furaha kwetu, ama yani mtu kupata tu yale neema yake pia inakuwa mama mtu pia wasikia uchungu. Kani mtoto wa mtu akiposwa akistirika kuna ubaya, utakuta mamake mtu kwa vile wake bado yuko nyumbani abaki you catch my feelings, yongea mambo mingi, tutaishije? Lakini sisi binadamu we are faking, yani tuna fake kiasi cha kwamba ukinichekea na mimi nakuchekea, ukitoka mi pia mgongo pia mimi ninakupa mgongo. Tutaishi hivyo mpaka lini? Hebu jamanini, we have to style up. Pambana na mwenzako akifanyiwa jambo, muombee Mungu pia wewe kwako litafika siku moja. Acheni umbea. Mwanangu ndo nimefika jamani, natoka kazini mamako kutafuta riski, ndio huyo napanda ngazi pole pole. Ah, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Eh? Mwanamke kutafuta bana, mwanamke si umbea bana. Mwanamke ni utoke utafute, sahii ndio uingie kwa nyumba. Hii mambo ya kukaa na kungoja kuletewa mwisho utadharauliwa, ndio hapo utaona mabwana mia. Na we mwenyewe ni mmoja, we uogopi. Ah, chi chi chi, nilikuwa nawasalimia tu jamani, napanda ngazi. Alhamdulillah, Mungu mkubwa. Hapa nilikuwa nabebwa na wheelchair, lakini sasa hii panda ngazi, wewe uogopi. Alhamdulillah.
Na Wahindi wa.
Hi mama.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.